Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa channel yetu ya Daruwesh Junjunmia TV, leo tumekutana na huu mbuyu hapa. Huu ni mbuyu nadhani unafahamika, na wapo ambao wanaofahamu mbuyu huu kwa matumizi mawili, kwa njia mbili. Ambao njia ya kwanza, wapo ambao wanaofahamu mbuyu huu kwa matumizi ya chakula, matunda yake kutumika kwa ajili ya kula. Lakini pili, wapo ambao wanaofahamu mbuyu huu kwa matumizi ya tiba, matumizi ya dawa. Leo Daruwesh TV inakuletea faida inayopatikana katika huu mbuyu. Nadhani huu mbuyu unajulikana kama ni mti mkuu. Wapo wengine ambao wanauita ni mti mkuu. Lakini mti huu una mambo mengi na una faida nyingi. Moja ya faida ambayo inapatikana katika mti huu kwamba mti huu ni mti ambao unatawaliwa na majini. Ni mti ambao unapendwa na majini kwa sababu ndio kivuli kikubwa cha majini. Mti huu ni mti mkuu wa kivuli cha majini. Na hao majini ambao tunazungumzia wanaopatikana katika mji huu, wapo ambao wana saa zao maalumu ambao ndani ya saa hizo ukija unakutana nao wenyewe. Ambazo saa hizo mti huu ukija saa 12 alfajiri, ukija saa 12 alfajiri, ukija saa 6 ya mchana na ukija saa 12 ya jioni, basi muda huo ukigonga hodi katika mbuyu unapokelewa na mahudami wa huu mti, au tunaita watumishi wa huu mti, ambao watumishi hao wanapatikana katika muda huo saa 12 alfajiri au saa 6 ya mchana au saa 12 ya jioni. Sasa ni vipi utaweza kutumia mti huu kuwa kama ni dawa? Ni vipi utaweza kutumia mti huu kuwa kama ni dawa? Ikiwa wewe mtazamaji wa chaneli yangu unasumbuliwa sana na mashaitani wabaya, unasumbuliwa sana na majini wabaya, ama unasumbuliwa na maradhi ambayo maradhi yao asili yake imefichikana uadui wa kishaitani au wa kijini, na pia huenda kwamba juu ya maradhi yao ushafanyiwa tiba sana, lakini ukakosa ufumbuzi ama ukakosa utatuzi juu ya matatizo yako. Basi kama umejigundua shida ya maradhi yako au matatizo yako yanatokana na majini au mashaitani mabaya au mapepo machafu, basi nisikilize mimi ili ujue ni vipi utapata dawa hii, ukaweze kujitibia tatizo lako. Kinachohitajika ni kuja katika mti huu saa 12 alfajiri, kuja katika mti huu. Lakini pindi unapokuja katika mti huu inahitajika uwe umeshika mchele au umeshika mtama ule mwekundu, na pia inahitajika uvae ujifunge, uwe umevaa kanzu au umejifungua kitambaa cheupe au kitambaa cheusi. Uwe umevaa kanzu na uje ukiwa msafi na umeshika mchele au umeshika mtama, au uje umejifunga kitambaa cheupe ama kitambaa cheusi katika huu mti. Na ukija utatoa salamu, kwa sababu viko viumbe ambavyo vinaishi katika mti huu. Utatoa salamu kwa sababu wapo watumishi ambao wanaumiliki huu mti, ambao hao ndio nyumba yao au ndio makazi yao. Utahitajika utoe salamu, na kisha ukishatoa salamu kuna dua maalum ambayo utakayolisoma hapa huku unauzunguruka huu mbuyu kwa nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba miti, ndio akaumba kila kitu. Hivi vitu vinakuwa ni tiba kwetu sisi kwa sababu ya baraka ya Mungu kuvijalia na kuvipanulu ili viweze kutupa uponyo katika miili yetu sisi. Kwa hiyo lazima kwanza umuombe Mwenyezi Mungu kwa matumizi ya kukondoshea tatizo lako. Pana dua ambayo utakayolisoma, utazunguruka huu mti mara saba kwa kuliomba hilo dua na kutia nia yako kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, mimi fulani na matatizo katika mwili wangu na maradhi ambayo hayasikii dawa, basi ya Rabbi nakuomba kupitia mti huu, na kuomba iwe ni asbabi ya kuondoshewa maradhi yangu, iwe ni asbabi ya kuponya maradhi ambayo yako ndani ya mwili wangu. Na ukishamaliza basi kitakachokupasa ni kutumia haya magome yake. Haya magome yake utayakata upande unaochomoza jua na upande linapozama jua. Utatumia magome yake kuyakata upande ambao unachomoza jua na upande ambapo linapozama jua. Na kisha hayo magome ndiyo dawa yako. Utaenda mpaka nyumbani kwako, utayaloweka haya magome, na ukishaloweka haya magome utafanya nyungu ya kujifukiza au utakoga yale maji. Katika upande wa kuloweka utaloweka, utakoga, ama la utachemsha haya magome, na kisha kuyachemsha haya magome utafunika kipindi unachemka, alafu ule mvuke wake utatoa, ndio utakuwa unajifukiza kama nyungu. Yaani utachemsha haya magome yake alafu utajifukiza kama nyungu. La, ukifanya zoezi la kuloweka utaloweka haya magome yake alafu utakoga yale maji. Ukiloweka unakuwa unaoga, ukiyachemsha unakuwa unafanya nyungu. Utajifukiza na kisha utaoga yale maji yake. Utafanya zoezi hilo ndani ya siku 7.
Biidhnillah, itakapotimia ndani ya siku 7, hayo matatizo ya kishetani yote yatakuwa yamekwisha. Huo ni upande wa maradhi, kutibu maradhi ya kishetani, kutibu maradhi yaliyokuwa mabaya, ambayo maradhi hayo hayatoki, na sababu ya kukaa kwa maradhi hayo ni uadui wa majini au mashetani mabaya. Basi tumia njia hiyo, utaweza kufanikiwa.